Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kuangalia ndoto za wazi 15 kwamba umeitwa kutumika kama mtumishi wa Mungu. Ndoto za wazi 15 kwamba umetumika au utatumika kama mtumishi wa Mungu. Watu wengi hapa duniani kuna mambo Mungu anazungumza na sisi, lakini kwa sababu ndoto hutumia mafumbo, basi tunajikuta hatuelewi ni nini Mungu amezungumza na sisi. Ndio maana tunajikuta kwamba hatutimizi kusudi letu, si kwa sababu Mungu haneni na sisi, ila sisi hatuelewi nini kinazungumzwa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 15 anakwambia Mungu hunena na sisi mara ya kwanza, ya pili, japokuwa watu hawajali, katika ndoto, maono, usingizi unapowajia watu kitandani, huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Lakini pia ukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Hesabu 12:6 anakwambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitajifunua kupitia maono na nitanena naye kupitia ndoto. Lakini pia ukisoma Yeremia 1:5 anakwambia kabla sijakuumba toka tumboni alikujua na alikutakasa, nikakuweka kuwa nabii wa mataifa. Lakini hebu angalia, Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba nisubirini Yerusalemu hadi ziwajie nguvu juu yenu, ndipo mtaenda mataifa na mataifa mkihubiri Injili. Ndio maana tunaona wakina Petro, tunaona wakina Paulo, wakina Timotheo, tunaona wakina Yohana, wakina Yakobo wanasambaa dunia nzima kueneza Injili, ndio mpana mpaka leo. Sasa Mungu anahitaji Injili yake ienee, na Mungu anahitaji watu wahusike. Ndio maana Yesu akasemaje kwamba mavuno ni mengi ila watendakazi ni wachache. Tumwambie Bwana wa mavuno aongeze watendakazi. Nikiwa na maana gani? Watu wanaohitaji kuokolewa, kumjua Mungu, kutembea katika utakatifu, kutaka kupita njia ya inayompendeza Mungu ni wengi. Lakini watu wanaojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu na wakafanya kazi ile kwa uaminifu ndo wachache sana. Ndio maana wengi wanaingia kwa maslahi, wengi wanaingia wanaangalia wao baada ya kujenga misingi ili watu wawapeleke mbinguni na kuishi maisha masafi. Watu wanaendekeza kutafuta maslahi. Sasa nataka leo jua hizi ndoto ukiziona, na wewe unaweza uwe miongoni mwa mtumishi ambaye ujitoe sasa ufanye kazi kwa uaminifu, ila sio utapeli wala kugushi wala kuwa nabii wa uongo au mtumishi wa uongo au mtumishi feki. Ukiona hizi ndoto chukua hatua. Ya kwanza, ukiwa unaona ndoto unavua samaki. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake wakina Petro, nifuateni niwafanye wavuvi wa watu baada ya kuwa wavuvi wa samaki. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 7 akasema nenda, samaki yule utakayemvua, ina maana huyo utaweza kupata shekeli. Kwa hiyo ina maana samaki wamebeba kitu kisicho cha kawaida, imebeba huduma. Ukiwa unaona hivyo, ina maana Mungu anakuonyesha wewe hata amekuita ili uanze kuwavua watu. Lakini ndoto ya pili, ndoto mvua inanyesha, ina maana Mungu anahitaji uwe ni baraka kwa mataifa na mataifa, uwabariki mataifa na mataifa. Tatu, ndoto umepanda mlima na baiskeli. Baiskeli ni huduma. Ndio maana lazima ujue huduma yote ya Mungu inahitaji jitihada, inahitaji kujituma, inahitaji kushinda majaribu. Kama unavyojua baiskeli mpaka utumie nguvu, mpaka unyonge, ina maana huduma yote ya Mungu haiendi kirahisi. Inahitaji kuna giza lianguke, kuna milima ipandwe, kuna wakati, yani kwa hiyo hayo mapambano kwenye ulimwengu wa roho ya kutumia baiskeli, ina maana pale Mungu anakuwa anahitaji uchukue hatua. Lakini ndoto ya nne, ndoto umevuka mto mpaka ng'ambo. Ukiota ndoto umevuka mto mpaka ng'ambo, ina maana hapo ni ishara ya Mungu kwamba anahitaji utoke level moja kwenda nyingine, lakini pia uweze kuwasaidia watu wengine kutoka kutomjua Mungu mpaka waanze kumjua Mungu. Ndio maana Yesu alikuwa akivuka kwenda ng'ambo ili kuhubiri Injili. Na wewe ina maana Mungu anachohitaji, anza kuvuka na kuchukua hatua.
Kitu cha tano, ndoto upo kwenye kilele cha mlima. Ndoto ya kuwa kwenye kilele cha mlima ina maana ndipo ufalme wa Mungu ulipo. Ndio maana kwenye mlima Sinai aliitwa Musa akapanda, na hapo ndipo alipewa sheria za Bwana. Aliposhuka akaona kuna watu wameanza kumwasi Mungu, akawachinja watu zaidi ya 300 wakachinjiliwa mbali. Kwa hiyo unapoona mlima jua si kawaida. Lakini ndoto ya sita ni ndoto umekalia jiwe kubwa. Jiwe kubwa ina maana ni Yesu mwenyewe. Ndio maana maandiko anasema kwamba jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Lakini pia kwenye ndoto ile ya Nebukadneza inaonyesha kwamba jiwe lililo ambalo alikufanyika kwa mikono ya mwanadamu ikashuka ikaliponda lile sanamu. Sanamu lilionekana kwamba ni ufalme wa giza wa kibinadamu ambao ulikuja kutekwa na kutawaliwa na ufalme wa mbinguni ambao unaongozwa na mfalme Yesu Kristo. Kwa hiyo jiwe unapoliona ndotoni inategemea unaliona likifanya nini. Kama ni kwa ajili ya kupiga watu au wanakukamata wanakupiga kwa mawe, hiyo ni silaha. Lakini ukiwa umeona jiwe au umekaliwa jiwe, ina maana Mungu anahitaji utengeneze msingi. Ndio maana Petro akaambiwa kwamba na juu ya jiwe hili nitalijenga kanisa, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na wala milango ya kuzimu halitoishinda, kwa sababu alijengwa juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Saba ni ndoto umepanda ngazi mpaka juu. Je, ulishawahi kuona unapanda ngazi mpaka juu kileleni kabisa? Hiyo ni ishara nzuri kwamba utapanda. Ina maana Mungu anahitaji akupandishe madaraja, uanze kuwapandisha watu kuelekea kwake. Kitu cha nane, ndoto unapakwa mafuta na mtumishi mkubwa unayemjua. Je, ulishawahi kuona ndotoni kuna mtumishi anakupaka mafuta? Ukiona unapakwa mafuta, ina maana ni ishara ya Roho wa Mungu kuingia. Ndio maana Daudi alipakwa mafuta na Samuel. Kwanza Sauli alipakwa, lakini alipoasi akaja akapakwa Daudi. Kwa hiyo roho ya Mungu ikamtoka Sauli ikaingia kwa Daudi. Ina maana roho mbaya ikamwingia Sauli. Kwa hiyo mafuta ni ishara ya kupewa neema, kupewa upako, kupewa nguvu ya kufanya kazi ya Mungu ili uweze kuwaokoa watu na kuwakomboa watu. Tisa, ndoto unaombewa na mtumishi na kuwekewa mikono na nguvu ikakuangusha, au ukaona nguvu isiyo ya kawaida, au ukaona macho ya utisho fulani. Kwa sababu kumbuka maandiko yanasema kwamba Roho Mtakatifu ni moto ulao. Unapoona macho kama tochi inamulika au macho ina wekundu kama moto, hizo zote ni ishara za Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni moto, Roho Mtakatifu ni radi, Roho Mtakatifu ni upepo mkali, Roho Mtakatifu ni kama maji, baragumu. Kwa hizo zote ni ishara za Mungu mwenyewe. Lakini 10, ndoto unashangaa umeandaa mkutano wa Injili na watumishi wakubwa wanakuja kuombea, au unakuta kuna watumishi wengi wakubwa. Ina maana hiyo ishara kwamba nyota yako ya maisha yako kwenye huduma utafika mbali. Unachohitaji ni kutokata tamaa, kwa sababu yote hayo Mungu anakuonesha future yako itakuwaje. Unachohitaji wewe ni kuanza kujituma, kupambana, kupata elimu, kupata maarifa, kwa sababu ukisoma kitabu cha Waefeso, ukisoma kitabu cha Hosea 4:6 anakuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na kwa sababu umeyakataa maarifa na mimi nitakukataa usiwe kuhani wangu. Kwa hiyo unapotafuta maarifa zaidi kwenye maisha yako, aidha ya utumishi au kitu chochote, ina maana Mungu anazidi kukupaka mafuta zaidi na kukupa neema isiyo ya kawaida. 11, ndoto umetengeneza madhabahu. Ulishawahi kuona ndotoni kuna madhabahu? Ulishawahi kuona hicho kitu? Ina maana ni ishara ya wazi kwamba Mungu amekuita kwa ajili ya utumishi, ukamtumikie madhabahuni, ukaieneze Injili na kubeba neema yake kwa watu wengi. 12 ni ndoto unashangaa unahubiri au unasoma Biblia. Kuona unahubiria watu, unafungua watu, unaombea watu, unaponya watu, unafungua watu au unafundisha Biblia, ina maana Mungu amekuita. Kwa sababu kumbuka, watu wana huduma tofauti tofauti. Wengine wameitwa kuwa mitume, wengine manabii, wengine walimu, wengine wachungaji, wengine wa miujiza, wengine. Kwa hiyo watu wameitwa tofauti tofauti. Unaona? Kwa hiyo na wewe utategemea unaona nini Mungu anachokuonesha ndotoni. Unaona tu unafundisha, unaona tu unatenda miujiza, unaona tu unaponya wagonjwa, unaona tu unawekea watu mikono, unaona nini? Ina maana unachokiona, ina maana ni kipawa ambacho Mungu amekuwekea. 13 ni ndoto unashangaa unaona njiwa begani mwako. Njiwa ni ishara ya Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Yohana, Yesu baada ya kubatizwa tu njiwa alishuka kwenye begani mwake. Hata ukisoma kitabu cha Mathayo, kipindi kile Yohana amembatiza Yesu. Kwa hiyo ikiwa ni ishara ya wazi kwamba ya Roho Mtakatifu, mfano wa njiwa akaja begani mwake. 14 ni ndoto unaona maandiko ya kukwambia umtumikie Mungu. Ulishawahi kuona ndotoni unaona andiko linalokulazimisha ukamtumikie Mungu? Labda Isaya 49, labda kitabu cha Yoshua 1 kuanzia 1 kuendelea. Kwa ni maandiko hayo, nimezungumza tu baadhi, lakini kuna maandiko mengi ambayo yanahitaji mtu tuanze kumtumikia, labda Yeremia 1:5. Lakini 15 na mwisho ni ndoto unashangaa unatabiliwa kwamba wewe Mungu anakupenda, au utakuwa mtumishi, au utakuwa nabii, au utafanya chochote. Ushawahi kuona mtumishi unayemjua, unayemfahamu, unayemwamini, au mtumishi mkubwa anakutabilia ndotoni? Ukiona hivyo ni ishara ya wazi kwamba ule utabiri, ile njonzi iandike, jua tu itatimia. Ina maana Mungu ameshanena juu yako, na ina maana ameshaweka kipawa ndani yako. Kumbuka Mungu anazungumza na sisi kupitia ndoto. Kumbuka Mungu ni roho. Kwa hiyo wale wamwabuduo yafaa wamwabudu katika roho na kweli. Hata taarifa zetu anazileta kwa njia ya roho. Tunachohitaji ni kupata kutafsiri yale maana ya sauti ambayo alitaka kutujulisha sisi, ili Mungu afanye kazi ndani yetu na sisi tuwe vyombo, alafu mnenaji mkuu awe ni Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Mimi nawapenda sana sana. Ningependa leo na kipawa anza kukichochea. Tuna vitabu vya kukusaidia uchochee kipawa chako chochote kile. Kuna vitabu vya kuweza kukusaidia kwenye ndoto, lakini kuna vitabu vingi vya kuweza kugundua kusudi la maisha yako. Kuna vitabu vingi vya Roho Mtakatifu, ya malaika, na namna ya kuomba na kuvunja nguvu za giza, lakini pia na namna ya kuomba ili uweze kujibiwa kirahisi. Lakini pia vipo vitabu vya mahusiano na utajiri na mafanikio. Watu ambao wamesoma vitabu vyetu, wametutafuta, maisha yao leo yamebadilika. Na wewe ukichukua hatua, Mungu ataanza kunena na wewe wazi wazi na maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.